Mzee, mimi nimekuita hapa kama unavyojua. Mimi bado nina matatizo, yani matatizo. Asasa mke wangu bado anapatwa na matatizo. Kama ulivyofika siku ile ulishuhudia mapepo yalimpata pale manini nini ukanisaidia. Lakini saizi kuna vitu vinaongezeka vinaongezeka ndani ya ile nyumba. Eh? Yaani kuna vitu fulani hivi ambavyo yani havieleweki eleweki. Eh? Mara mke wangu anaenda kuoga, mara kama kuna mtu anamgusa, akija kuangalia mtu hayupo. Eh? Tumelala unakuta mtu anakushika miguu, ukija kuamka hayupo. Eh? Yaani kuna vitu fulani mara makelele makelele. Kwa mfano juzi kati hapa alikuwa anafua. Katika kufua kikapita kitu. Dakika mbili kikapita kitu. Yaani kuna mazingira fulani ambayo nikikusimulia kwa haraka haraka mtu yani unashinda kuelewa. Yaani hadi mwenyewe sielewi muhusika. Lakini yani kuna vitu fulani hivi ambavyo da sijui nisemeje.
Kijana wangu, sikiza nikwambie. Huu mji una wenyewe. Sawa?
Ndio.
Huu mji una Una wenyewe.
Una wenyewe.
Nafikiri wewe ni mgeni kwenye huu mji. Hata kama ni mwenyeji, ila wenyeji wako sio kama sisi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mkeo anayakurupukia mambo.
Unataka kusemaje?
Yaani mke wako ndio chanzo cha haya matatizo. Ushanielewa? Na ndio maana siku ile nikakwambia kama kweli wewe unampenda mkeo, jitahidi sana uharakishe matibabu yake. Kinyume na hapo utamkosa. Sawa? Unatakiwa mtafute mtaalamu, mganga wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji?
Haswa.
Sawa.
Hilo ndio jambo ambalo mimi naweza kukusaidia wewe. Kwa sababu inavyoonekana mkeo ana mizigo ya watu.